Never lasts forever. And now war was drawing near.
Hakuna amani katika taifa la Israeli, lakini amani hiyo haitaondoka milele.
I still can't believe it. The Philistines attacking our land.
Hasiwezi kuamini kwamba Wafilistini wamechukua ardhi yetu,
I just want to go home.
na siwezi kuondoka nyumbani. Wapalestina ambao ndio Wafilisti walivamia ardhi ya Israeli.
We stop here. Tomorrow, we crush them.
Sasa kusogea hapo mpaka hilo eneo. Kwa makamanda wa Israeli wakawa wameweka kambi eneo hili ili kuzuia wasivuke mpaka kuja washambulia.
The Israelites were led by King Saul, the first king of Israel.
Israeli kipindi hicho ikiwa inatawaliwa na mfalme Sauli, mfalme wa kwanza taifa la Israeli. Alikuja katika kambi ile.
Even though King Saul received a warm welcome from his soldiers, he was very worried. Among the Philistines stood a giant warrior named Goliath.
Kitu kilichokuwa kinaogopesha jeshi la Israeli ni upande
Goliath struck fear into the hearts of even the bravest men.
wa Filisti kuwa na jitu moja inaitwa Goliath, bonge jitu, bonge jitu, mwamba kweli kweli.
Every morning, Goliath would go to the front lines to challenge the Israelites.
Alikuwa kila siku anakuja kwa challenge kwamba kwa challenge jeshi la Israeli kwamba aje mtu apigane naye kama kuna mwamba katika taifa hilo.
All right, boys. Orders are in. We're heading to the front lines. No Philistine gets past the valley.
Hakuna mtu atakayesugua katika ardhi yetu, lazima tuilinde ardhi yetu.
Oh my God.
Wow, akacheki bonge jitu, mama ya Mungu.
He's massive. What kind of man is that?
Huyu mtu aina gani bonge jitu?
They call me Goliath.
Wanaita Goliath.
You call me
Ni mtakiwa muite, mniite kifo.
He's not a man. He's a monster.
Huyu sio mtu, huyu ni zimwi.
Send a man to fight me. If he falls, all of Israel bows down to
Itabidi mpigane na mimi au Israeli wote mnisujudie.
We need backup now.
Tunahitaji msaada. Jeshi la Israeli likajikusanya liwe jingi.
Who of you idiots want to die first?
Ndio sasa Goliath anauliza nani anataka kufa wa kwanza. Yeye alikuwa ni mkorofi kweli, kila siku alikuwa kazi yake kuwachokoza taifa la Israeli. Wanajeshi mpaka wenyewe vikilo juu juu je. Anacheka lenyewe, naona la.
Even King Saul was at a loss, unsure of how to deal with such a formidable enemy.
Hadi mfalme Sauli mwenyewe alikuwa hajui nini cha kufanya cha kupambana na yule Goliath.
With the shadow of war looming over Israel, King Saul sent messengers throughout the land to gather more soldiers for the battle.
Sasa mfalme Sauli aliyatuma wajumbe wake waende katika maeneo yote katika nchi kwamba watafute watu watakaojitolea katika kupambana na ule Goliath.
One of these messengers arrived in Bethlehem, where an elderly man named Jesse lived with his 8 sons.
Sasa kuna mzee mmoja hivi, huyu hapa. Alikuwa na wanaye wajitolea kwenda kupambana. Kwa mjumbe kutoka ikulu ya Sauli alikuja mpaka katika kijiji
Listen up, people. War is upon us.
akamwambia, ushindi pamoja nasi.
King Saul calls every man to battle.
Mfalme Sauli anahitaji watu ambao watakwenda kwenda kupigana
Who among you will fight the Philistines?
We will stand with King Saul against the Philistines.
na Wafilisti. Kwa watoto wa mzee Yese wakajitolea kwenda kupambana
Eliab.
na Wafilisti. Sasa mzee akamwita mwanae
Son, remember, battles are won with faith as much as strength.
akamwambia, mwanangu, kumbuka imani ni vita inahusu mambo ya imani, sio nguvu, kwamba unaweza kushinda vita kwa kutumia imani tu.
This is my chance to finally prove myself, Father.
David, the youngest son, watched as his brothers prepared to leave.
Sasa Daudi alikuwa ni katoto kadogo cha miaka 12, alikuwa kwa hiyo
He wished he could go with them, but he knew he had to stay behind because he was too young to fight.
alikuwa ni ngumu sana kwenda vitani, kujiunga na jeshi kwenda vitani kupigana, lakini alikuwa anatamani sana.
The next morning, David's brothers joined the messenger and left for King Saul's camp.
Sasa siku iliyofuata
They were ready to face the Philistines and defend Israel.
kaka zake Daudi wale wote wakawa wamejiunga na jeshi kwenda kupigana na Wafilisti.
David stayed behind to take care of his father's sheep.
But he promised himself that he would do everything he could to support his brothers and his people.
Kwa Daudi akawa amebaki nyumbani anachunga kondoo walikuwa wa baba yake pale nyumbani.
I can't believe they left without me.
Lakini alikuwa anatamani kwenda katika uwanja wa vita, lakini wale hawezi kumwamini kwa sababu bado katoto cha miaka 12.
Hurry up, guys. We're almost there.
Maana ingekuwa maisha sasa hivi ingekuwa ni either yuko sekondari form 1 ile form 2, hata hajapata form 4 yenyewe hajamaliza. Sasa Daudi yupo katika machungani katika maisha ya kila siku. Yupo huku msituni anaendelea kuchunga. Fika huku unasikia harufu, kaleta kondoo kwenye mto, wanaendelea kufurahia na kuna kunywa maji. Daudi kafika kwenye eneo la majani mabichi akajilaza kama ilivyokuwa Zaburi yake aliandika. Kama katika sasa kuna moja ya kondoo huyu hapa akatoka katika makundi akawa anazurura sana katika ule msitu, anazurura huyo, anatembea tembea. Simba yupo katika msitu akamuona, akasema chakula hiki, msosi. Sasa yule kondoo mwenyewe akahisi kuna tatizo na kurudi hawezi, ila Daudi akuja kuamka akasikia kuna mgurumo wa simba. Kwa hiyo machale akamcheza simba, ndo huyo anamnyatia kondoo taratibu, kondoo wenyewe. Sasa nini tena mbele kichwa mbele yangu? Aya, kaona ni simba. Oh, mama, oh, kuna nikaangalia huko hakuna njia kabisa, na simba anakuja huyo. Akabidi akimbie sasa. Fika huku anatafuta njia ya kurudi alipotoka, lakini ndio hivyo, simba ndo anazidi kunyata na kuja. Sasa kondoo akawa na ikafika tu hapo ajibanze. Daudi ndo huyo huyo mbio mbio